Joshua Makondeko, bonge la baba.
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Jolam.
Elizabeth Joram, ni mara ya kwanza kufika hapa?
Ni mara ya pili leo.
Ni mara ya pili leo.
Jana.
Ulikuja siku ya jana. Hebu niambie toka jana mpaka leo hii ni kitu gani umepata kwa Nabii Mwaji?
Nimepata muujiza, uponaji.
Umepokea uponyaji. Ulikuwa unaumwa nini na umepona?
Nilikuwa naumwa mgongo. Mgongo ulikuwa unaniuma sana.
Mgongo ulikuwa unakusumbua kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4 hujapata uponyaji. Na ulishai kwenda kwenye maombi mbalimbali?
Nishai kwenda.
Lakini umefika kupona, umekuja kwa Nabii Mwaji umepona. Hebu niambie sasa, kuna watu wanakusikiliza, unawaambia nini hawa watu ambao wana matatizo kibao?
Naambia wafike, kila mmoja afike aje kutibiwa. Kila tatizo lake itaisha akifika mahali hapa.
The Sniper One Flash Radi atawaponya. Sasa kwenye ibada ya Mto Yordan, wewe ulishawahi kuona ibada ya Mto Yordan?
Sijawahi.
Ni mara yako ya kwanza mahali hapa. Na umebarikiwa sana na ibada. Na umebarikiwa na unabii.
Ndio.
Na deliverance na uponyaji. Asante sana, Mungu wa Nabii Mwaji na kubariki na muujiza wako umekuwa permanent. Huyo ni mwanadada ambaye alikuwa amekaa miaka kibao, miaka 4 ana tatizo la mgongo, amepokea uponyaji. Ngoja niongee na dada mwingine hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Rachel, hebu niambie wewe ulisikia habari za Nabii Mwaji wapi?
Nilisikia kwenye redio, nilikuwa siku usiku nimekaa nahitaji faraja, niko ovyo ovyo, nimechanganyikiwa. Kwa katika kufungua fungua nikasikia saa mida saa 7 saa 8 nikana nasikia ibada ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili.
Hebu niambie sasa Rachel, toka ulivyokuja kwa Nabii Mwaji, nini kitu gani kimekutokea wewe?
Kwa kweli kuna uzito naona umetoka, umepungua katika mwili. Hata jana nilipewa bahasha nikasielewi inaitoa hela. Kuna mtu nilimwomba hela anisaidia, ilikuwa ni wiki iliyopita nishasahau. Jana natoka kwenye ibada hapa ananiambia nakutumia, lakini sikutumia 100,000, nitakutumia 80,000. Nikamwambia asante, hiyo inatosha. Nikasema asante Mungu, muujiza umetendeka. Maana baba alinena alisema chukua bahasha kwa imani, hata kama huna sadaka utaipata sadaka kwa njia yote. Kopa kwenye vikoba, kopa kwenye simu, kopa kwenye nini. Kwa Mungu akanitendea muujiza wangu na kweli nimepokea na nikatoa sadaka.
Ukapokea pesa ya muujiza ambayo tena imezidi. Kwa hiyo ukatoa pata hela ya sadaka na hela nyingine ya matumizi.
Nikapata twice, double two double favor nikapata.
Asante sana. Ni ulichukua bahasha kwa imani maana ulikuwa una pesa.
Asante. Ya, nichukue bahasha kwa imani na namshukuru Mungu nimetoa, alafu naona moyo mwepesi na kuna vitu vimebadilika.
Umekuwa mwepesi. Hebu niambie, kwenye ibada ya leo vipi ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana?
Yani vyote kwa ujumla kweli watu wamefunguliwa, unabii umetimia, yani nimesikia raha kwa kweli.
Umesikia raha. Umeona vile nabii anatabiri.
Ya, hata kuna dadangu alikuwa anaumwa yuko Mwanza, alikuwa ana kisukari sa kidonda kwa akifungi. Tuko kwenye ibada, nikatoka juzi nilikuwa naye kwenye maombi. Akanitumia message akaniambia, dogo nashukuru kwa maombi, naona kidonda kimeanza kuziba. Nikasema asante Mungu.
Dada yuko Mwanza alikuwa na kidonda, wewe uko kwenye maombi hapa, yeye anakupigia simu anakuambia asante kwa maombi, kidonda kimeanza kufunga.
Funga ya.
Oh, kwa hiyo dada Mwanza ameanza kupona kwa maombi.
Pona kwa maombi, na maombi ya leo najua nikitoka hapa ataniambia kimeshaziba kabisa.
Amen. Asante sana, Mungu wa Nabii Mwaji na kubariki na muujiza wako umekuwa permanent kabisa kabisa. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Hebu niambie mama yangu unaitwa nani?
Bariki pale. Naitwa Sara Chuma.
Sara Sara Chuma.
Chuma.
Hebu niambie Sara Chuma, wewe ulikuja kwa Nabii Mwaji ukiwa na tatizo gani hapa?
Pingili za mgongo, miguu na vifungo vingi tu.
Na hivi wakati unakuja nabii anakuponya pale pingili za mgongo, wewe ulikuwa umevaa mkanda kiunoni, ulimwambia umevaa mkanda au aliuona yeye mwenyewe?
Sikumwambia. Sikumwambia.
Aliona tu mwenyewe.
Mwenyewe.
Akaanza kuambia una nini kiunoni?
Una nini hapo?
Kwa hiyo ule ulikuwa ni unabii, maana alishaanza kuona.
Ndio.
Na kwa hiyo umeponya pingili za mgongo, umepona.
Nimepona na
Hebu niambie, baada ya kupona sasa pingili za mgongo na mguu na mkanda uliokuwa umevalishwa hospitalini umetolewa, hizi pingili uliumwa kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Kuna mtu anakusikiliza mama, unaweza kumwambia nini kwa habari ya Nabii Mwaji?
Yaani hapa huyu nabii ni kiboko.
Ni kiboko. Matatizo ya watu yataisha wakifika.
Ya mnaisha.
Okay.
Ndio. Naamini na watoto wangu watawakomboa.
Na hebu niambie kwenye ibada ya leo ni kitu gani ambacho kimekufurahia mama?
Katika vifungo. Uponyaji.
Uponyaji umekufurahisha. Umemwona nani leo amepokea uponyaji tena tofauti na wewe?
Nimeona wengi tu.
Wengi. Asante sana. Asante. Ngoja niende tena kwa mama mwingine hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Fauzia.
Fauzia. Fauzia, umekuja kwa Nabii Mwaji ukiwa na tatizo gani wewe?
Nilikuwa na tatizo, nilikuwa siwezi kuongea kwa muda wa miaka 10.
Ulikuwa hauwezi kuongea kwa muda wa miaka 10. Lakini baada ya kufika kwa Nabii Mwaji sasa hivi unaongea.
Sasa hivi naongea.
Unaongea. Sauti ilikuwa itoki kabisa. Miaka 10.
Miaka 10.
Lakini Nabii Mwaji amekufungua.
Amefungua, amesaidia.
Na ibada ya leo ya kula matunda na kuvuka mto Yordani, ni vitu gani umevishuhudia wewe tofauti na wewe kupokea uponyaji na vile nabii alivyokuwa anatabiri?
Nimeshuhudia miujiza mingi. Nimeshuhudia miujiza mingi. Kuna mama amepona.
Asante sana mama, na Mungu wa Nabii Mwaji akubariki na muujiza wako umekuwa permanent.
Sana.
Amina. Amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo